Mwambie Mungu asante kwa sababu watoto wangu hawatakuwa maskini tena. Kazi ya mikono yangu itapaa tu. Ndio, endelea kuomba tu. Endelea kuomba tu. Hebu kaa kwa uwepo huo huo. Kaa na uwepo huo huo. Kaa kwa uwepo huo huo, usikate maombi. Weka mikono juu. Weka mikono juu. Jamani, Waafrika, weka mikono juu. Waafrika, weka mikono juu. Mpe Mungu nafasi kwenye moyo wako. Mpe Mungu nafasi kwenye moyo wako. Ndio, endelea kumpa Mungu tu nafasi kwenye moyo wako. Kuna vitu vinatendeka kwa yao. Bwana amerejesha sasa. Kuna watu walikuwa wamepoteza uchumi kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya magari yamekuwa mengi. Sasa Bwana anapenda kutenda. Omba tu, nafasi ndio hiyo, hakuna nafasi nyingine. Amen, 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 amen. Weka mikono yetu tuimbe kidogo. Nasema asante, asante, asante Yesu. Nasema asante, twende. Nasema wote. Asante, asante, asante. Ninasema, nasema, sauti iwe juu. Asante, asante, asante Yesu. Sikiliza sasa, ili kuondoa huo ukali, utakapotoa hii sadaka kwa moyo mmoja, basi maana yake utaisaidia nchi yetu pia. Ni kweli inatolewa madhabahuni, anayetumia ni mimi na wewe au na madhabahu, lakini Mungu akifuatwa anavyotaka itakuwa. Sikiliza ule waraka wa Yuda, waraka wa Yuda, waraka wa Yuda wa kwanza ule sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Namba 18 anasema ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki. Watu wenye nini? Wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Wakifuata tamaa zao watakataa yale maagizo ya amani na uzima watakayepewa ndani ya madhabahu. Unajua hii ni madhabahu, ina jicho. Ndio maana unaweza ukafanya uovu hapa muda mrefu, lakini baada ya muda kikombe chako kikijaa, utaiaga madhabahu. Madhabahu Ya kuchezea. Neno la Mungu linapotoka ndani ya madhabahu sio maneno ya kuchezea, ni kuishi lile neno, ni kusikia na kutenda. Lakini ukirudi nyuma ukaanza, mbona pale ilikuwa, mbona ilikuwa vile. Hii Zaburi ya 112 maandiko yanasema asiye haki hataona na kusikitika, ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka, tamaa ya wasio haki itapotea. Kwa hii hali siwapate watu hao, lakini naenda kutoa, naamka kutoa sadaka, naona ni watu wengi, lakini siwaoni sasa, wako kama wako gizani, lakini naona sadaka zinatolewa. Mwisho nikamwambia kule kule, naomba neno sasa. Nikawa naomba, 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 naomba. Nimeomba baadaye kama kwenye saa 12 kasoro nakumbuka, ndio napata neno. Ndio sasa nimekaa kidogo, baadaye kidogo nikaona neno hili, nikakimbia na mimi kwenda kuandika haraka haraka. Kwa hiyo nakaa kwenye kile kiti asubuhi, wakati naambia tuombee hapa, nakaa kwenye kiti tayari ujumbe umeshakuja jinsi ya kutoa. Sasa ashukuriwe Mungu amemleta mtu kama huyu ambaye yeye Mungu anakaa ndani yake. Bwana asifiwe. Kofi ya shangwe. Weka mikono yako namna hii. Sema, ee Yesu, huu ukame hautanipata mimi kwa sababu naenda kukutolea katika jina la Yesu. Na naandika sadaka hii kwa wale wanapata, na itakuwa 24,000 ambayo ndio itagawa 12 12 12 katika nchi.